Happy Sabbath.
Happy day.
Wacha tuombe tuwe na nafasi ya fundisho. Tunakushukuru Bwana Yesu kwa kutufia msalabani. Asante kwa vile unatuombea mbele za Mungu Baba yetu. Asante kwa kuwa umekuwa ukituombea, lakini hivi karibuni unakuja kumaliza kazi ya uombezi. Tunaomba uweze kututakasa, tukamilishe katika tabia zetu, ili tuweze kusimama mbele ya Mungu wakati mlango wa rehema utafungwa, na utakapokuja mara ya pili tusaidie tuweze kuwa tumejiandaa. Tunaomba utufundishe vile umetufundisha tangu asubuhi, hata sasa tunaomba uzidi na kutuongoza. Ninaomba unichome midomo yangu, unisafishe, na ndio niweze kuleta maneno yako pia. Ukiwabariki watu wako, nami pia unibariki. Wakumbuke wenzetu pia wanaokuabudu ulimwenguni kote katika siku hii ya leo ya Sabato. Tubariki sisi wote, na ni katika jina la Kristo tunaomba na kuamini. Ya, leo nataka tuangalie kidogo kuhusiana na masuala ya unabii ambao unahusu miaka 6,000. Siku ya Sabato, Mungu alitupea siku ya Sabato kama ishara, ishara, ishara. Ukisoma Leviticus, Ezekiel chapter 20 verse 12 na 20 anasema kwamba whatever give them, niliwapea Sabato zangu ziwe ishara.
Ishara.
Hebu soma 12
Inasema 12:20.
na uongeze sauti. 12.
20:12. Nitasoma 20:12 inasema, tena naliwapa sabato zangu
Tena naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao.
ziwe ishara kati ya mimi na wao.
Hebu soma verse 20.
20 inasema, zitakaseni sabato zangu,
Zitakaseni sabato zangu
zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi.
zitakuwa ishara. Kwa hivyo sabato ni ishara. The seventh day Sabbath ni ishara ya mambo fulani fulani. Kabla ya sabato kuwa ishara kati ya Mungu na sisi, ya kwamba yeye ndiye aliyetuumba na yeye ndiye mkombozi na yeye ndiye anatutakasa. Pia sabato ni ishara ya weekly cycle. Exodus 23 verse 12 anasemaje?
Exodus
Exodus chapter 23 verse 12.
anasema, siku sita utafanya kazi yako
Siku sita utafanya kazi zako
na siku ya saba utapumzika.
na siku ya saba utapumzika. Kwa hivyo Sabbath, the seventh day Sabbath is a sign of the weekly cycle. Pia the seventh day Sabbath ni ishara ya miaka 7 ambayo Waisraeli walikuwa walime shamba. Miaka 6 Waisraeli walikuwa walime shamba, lakini wa mwaka wa saba waweze kupumzisha, hawakuwa wanalima. Hebu soma Exodus hiyo 23 verse 10 to 11.
Utapanda mbegu katika nchi yako muda wa miaka 6
Utapanda mbegu katika nchi yako kwa muda wa miaka sita
sita na kuyavuna maongeo yake.
na kuyavuna maongeo yake,
Lakini mwaka wa saba utaiacha nchi ipumzike na kutulia.
lakini mwaka wa saba utaiacha nchi
Ipumzike na kutulia,
ipumzike na kutulia,
hao maskini miongoni mwa watu wako wapate kula,
hao masikini miongoni mwako wapate kula.
na hicho watakachosanza wao
Aha.
wapate kula wanyama wa kondeni.
Unaona sasa, pia Sabbath ni sign ya mpango wa Mungu ya kwamba alikuwa ameamrisha Waisraeli wawe wanalima miaka 7, miaka 6, lakini wa saba wafanye nini?
Mwalimu, hiyo fungu ya kwanza imeandika wapi?
Wapumzishe. Shamba ipumzike, ndio masikini wapate nini?
Wapate chakula.
Chakula. Kwa hivyo pia Sabato ni ishara ya vile Mungu anashughulikia masikini na pia hata wanyama. Pia Sabato ni ishara ya vile Mungu alikuwa anashughulikia wa slaves ama wale ambao ni watumwa. Hebu soma hiyo Exodus chapter 21 verse 6. Exodus 21 verse 2. Acha niwaandikie.
Sabbath is a sign. Tukasoma Ezekiel 20, 12 na 20. Ingine tukasikia ni Exodus 23 verse 12. Alafu Exodus 21 verse 2 inasemaje?
Inasema ukimnunua mtumwa wa Kiebrania
Ukimnunua mtumwa wa Kiebrania
atakutumikia muda wa miaka 6.
atakutumikia muda wa miaka 6.
Mwaka wa saba atatoka kwako huru bure.
Mwaka wa saba atatoka humo bure. Kwa hivyo Sabbath ni ishara ya vile Mungu alikuwa anashughulikia watumwa, ya kwamba mtu hakuwa atumikie awe mtumwa milele, ulikuwa utumike for only 6 years, alafu kufika the seventh year unaweka kufanya nini?
Watumwa.
Unatoka. So Sabbath is a sign of freedom, ya kwamba Mungu alikuwa ameweka mikakati ya freedom, ya kwamba hautakuwa slave forever kwa sababu ya Sabato. So Sabbath is a sign of freedom. Sabbath is a sign of freedom.
Freedom.
Freedom. Na sana sana Mungu anatutoa kutoka katika utumwa hata wa dhambi ndio tuweze kushika Sabato. Ukisoma hiyo Deuteronomy chapter 5 verse 15, Mungu alipewa Israeli Sabbath as a sign of freedom. Exodus chapter 5 verse 15 anasemaje? Akiongezea hii nguvu.
Deuteronomy, ni Deuteronomy
Deuteronomy
5:15.
5:15.
Nawe utakumbuka ya kuwa wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri,
Na utakumbuka kwamba ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri,
na ya kuwa Bwana Mungu wako alikutoa huko kwa mkono wenye nguvu
na ya kuwa Bwana Mungu wako atakutoa huko kwenye mkono, alikutoa huko kwenye mkono wenye nguvu
na mkono ulionyoshwa.
na mkono ulionyoshwa.
Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wako alikuamuru uishike Sabato.
Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wako alikuamuru uishike Sabato. Kwa hivyo Sabbath is a sign of freedom. Pia Sabbath ni sign ya ile tunaita Jubilee.
Leviticus 25:10 inasema na mwaka wa 50.
Yeah. Anzia 8.
8 inasema nawe utajihesabia sabato saba za miaka
Ati utajihesabia Sabato saba za miaka,
miaka, maana miaka saba mara saba
maana miaka saba mara saba, 7 times 7,
zitakuwa ni siku za sabato saba za miaka kwenu
zitakuwa ni siku za Sabato za miaka saba zenu kwenu.
kwenu, maana miaka 49.
Kwa hivyo akawapea 7 Sabbath times 7, ambayo ni 49 years. Alafu
Ndipo utakapoipeleka pande zote hiyo baragumu yenye sauti kuu,
ndipo utakapoipeleka pande zote hiyo baragumu yenye sauti kuu,
baragumu yenye sauti kuu, siku ya 10 ya mwezi wa saba,
siku ya 10 ya mwezi wa saba,
siku hiyo ya upatanisho, mtaipeleka baragumu katika nchi yenu yote.
siku ya upatanisho, utaipeleka baragumu katika nchi yenu yote.
Na mwaka wa 50 mtautakasa,
Na mwaka wa 50 mtautakasa, 50th year mtaitaka.
mtautakasa na kupiga mbiu ya kuachwa mahuru.
Alafu kupiga bila kuacha mahuru. Biblia inasemaje?
Inasema, and ye shall hallow the 50th year and proclaim liberty throughout all the land unto all the inhabitants thereof,
50th year, you shall hallow the 50th year. Proclaim liberty, proclaim liberty. Aha.
throughout all the land unto all the inhabitants thereof.
Unto all the inhabitants thereof, endelea na Kiswahili.
Shall be, itakuwa ni yubile kwenu, shall be a jubilee unto you.
Jubilee yenu kwenu. Yeah.
Nanyi kila mtu atairudia milki yake mwenyewe,
Kila mtu atairudia miliki yake mwenyewe,
nanyi mtarejea kila mtu kwa jamaa yake.
mtarejea kila mtu kwa jamaa yake. Kwa hivyo Sabbath, the seventh day Sabbath is a sign of Jubilee, ambayo sasa kila mtu alikuwa anarudia jamaa zake. Kulikuwa na the proclamation of freedom. Freedom.
Yeah. Kwa hivyo tukishaelewa hivyo, basi wakati Mungu alipoumba basi mbingu na nchi kwa siku 6 na akapumzika saba, pia kuna lesson alikuwa anataka kufundisha watu kuhusu mpango wa ukombozi. Mkumbuke Biblia inasema kwamba Mungu anaelezea mwisho kutoka mwanzo. Isaiah chapter 46 verse 10.
Inasema nitangazaye mwisho tangu mwanzo.
Nitangazaye mwisho tangu mwanzo, declaring the end from the beginning, the beginning, from ancient times, the things that are not,
The beginning. And are yet done, are not yet done.
Yeah, saying my counsel shall stand. Kwa hivyo Mungu alipokuwa anaumba basi kwa siku 6 na akapumzika saba, then kuna kitu alikuwa anataka kufundisha kuhusu sasa mpango wa ukombozi, na pia alikuwa anatafuta kufundisha pia the great controversy.
Controversy.
Yeah, pia alikuwa anatafuta kufundisha upendo wake na mpango wake wote. Na kwa hivyo ukisoma kitabu cha Psalms chapter 90 verse 4, Psalms chapter 90 verse 4, anasemaje? 1000 years is equal to, anasemaje?
Maana miaka 1000 machoni pako ni kama siku ya jana ikiisha kupita.
1000 years is like
In thy sight are but as yesterday when it is past.
yesterday when it is past. Kwa hivyo in short ni kwamba hii anajaribu kuelezea kulinganisha 1000 years to one day. Hebu soma 2 Peter 3 verse 8.
Inasema,
Ambayo hapo Apostle Peter ako very plain.
lakini wapenzi,
Lakini wapenzi,
msilisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000
msilisahau neno hili, kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000
na miaka 1000 ni kama siku moja.
na miaka 1000 ni kama siku moja. Kwa hivyo sasa vile Mungu aliumba mbingu na nchi kwa siku 6, then siku moja ilikuwa inawakilisha miaka 1000, ambayo sasa baada ya dhambi kuingia, ulimwengu ulikuwa upewe probation ya miaka 6,000. Ama baada ya dhambi mpango wa ukombozi ulikuwa usimamishwe, Kristo angejitoa tangu pale wakati mwanadamu alianguka, dunia ingepewa neema, kwa sababu neema ililetwa kwa ajili ya dhambi. Grace was given because of sin.
Si.
So na hii grace ilitokana na mwana wa Mungu kujitolea kusimama katikati ya sisi na Mungu. Kwa hivyo akachinjwa. Hiyo ni Revelation 13 verse 8 na pia 2 Peter chapter 1 verse 18 to 20. Kwa hivyo dunia yetu ikapewa the probation period of 6,000 years. Kwa hivyo pia Sabbath is a sign of the millennium. Kwa maana tumesikia dunia yetu ilipewa probation ya 6,000 years.
Yeah.
Kwa hivyo Sabbath is a sign. Hebu enda kwa Hebrews chapter 4.
Waebrania 4.
Usikie Sabbath is a sign of the millennium.
4 ngapi?
1 to 11. Hebrews chapter 4 verse 1 to 11.
Inasema, basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake,
Hebu soma pia ukisoma na Kiingereza.
let us therefore fear lest a promise being left us of entering into his rest, any of you should seem to come short of it.
This rest ni rest ambayo ni ya millennium. The 1000 years ambayo tutaenda mbinguni kurest, ambayo ilikuwa the seventh day Sabbath ni sign Ya hiyo ilikuwa the seventh day Sabbath, ilikuwa ni sign of the millennium. Ukumbuke sasa ni akina nani hawa Apostle Paul ana address? Si ni wa Kristo? Ya, ambao wamempokea Kristo na ambao walikuwa wanashika amri za Mungu 10, wakishika hata Sabato, ambao anawaelekeza katika hata hekalu ya mbinguni. Sasa anawaambia kwamba waogope sana, mmoja wao asije akakosa kuingia katika ile raha. That rest ni millennium. Tusikose kuelewa hiyo vizuri. Endelea.
Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao.
Hao ni Waisraeli. Waisraeli walihubiriwa the good news, the gospel, hata wakiwa jangwani. Ya.
Lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao,
Halikuwafaa hao Waisraeli,
kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia.
Hailikuchanganya na imani katika wao walioisikia.
Maana sisi tulioamini,
Maana sisi tulioamini sasa, si ambao tunamwamini Kristo na kushika sheria za Mungu zote hata ya Sabato,
tunaingia katika raha ile.
Sasa tunaingia katika rest. Sasa hapa hii rest ambayo sasa inazungumziwa pia ni rest ambayo inapatikana through grace, through obedience by grace, through obedience by faith, through obedience by faith. Kuna rest inapatikana when we obey through faith, when we obey through faith in Christ. Inaitwa the rest of grace. Aha.
Kama vile alivyosema, kama nilivyoapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu, ijapokuwa zile kazi zilimalizika tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Hawa ni Waisraeli. Wayahudi walikataa kuamini jangwani, kwa hivyo hawakosa kuingia katika that rest ambayo inatokana na obedience through grace, na kwa hivyo wakakosa kuingia ardhi Canaan. Wengi wakakufia Jangwani.
Jangwani.
Na hata ukirudi hapo utasikia hiyo ndio kitu Paulo alikuwa ameanza kuelezea kuanzia Hebrews chapter 3, Hebrews chapter 3, tuende katika verse 17, nasemaje?
Inasema, tena ni akina nani aliochukizwa nao miaka 40?
Tena ni akina nani alichukizwa nao miaka 40?
Si wale waliokosa ambao mizoga yao ilianguka katika jangwa?
Si wao waliokosa ambao mizoga ilianguka katika
Jangwa.
Endelea 18.
Inasema tena ni akina nani aliowaapia ya kwamba hawataingia katika raha yake ila wale walioasi?
Unasikia aliwaambia hawataingia raha yake ambao walia apostate Israelites. Endelea.
Basi tunaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao.
Ya, walikosa kuingia kwa sababu ya kutokuamini. Okay, rudi kwa hiyo Hebrews chapter 4. Sasa verse 4.
Inasema nini? Kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi,
Unasikia anarudisha tena kwa the seventh day Sabbath. Ameinena siku ya saba mahali fulani akisema,
Mungu alistarehe siku ya saba,
Mungu alistarehe siku ya saba
akaziacha kazi zake zote.
akaziacha kazi zake zote.
Na hapo napo hawataingia rahani mwangu.
Na hapo napo hawataingia rahani mwangu.
Basi
Kwa hivyo Wayahudi walikuwa na sabato ya seventh day, shida yao walikataa kumwamini Kristo. Hiyo ndio ilikuwa shida ya Wayahudi. Walikataa kuamini ahadi za Mungu, na kwa hivyo wakapotea, wengi wakakufia jangwani. Kwa hivyo hawakushika hata hizo sheria za Mungu, kwa sababu hauwezi kushika sheria za Mungu kama huna imani. Externally hawakuweza, internally hawakuwa wanashika amri za Mungu, kwa sababu you cannot keep the Ten Commandments without love, without the love of God in your heart. In your heart. Kwa hivyo Wayahudi, they were unbelievers. Hata kama walikuwa na sheria, they were non-believers. Ndio wakakufia wengi jangwani. Alafu verse 5 inasemaje?
6.
6.
Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo,
Ya, seeing therefore it remained that some must enter therein.
enter therein, therein, And they to whom it was first preached entered not in because of unbelief.
Endelea. Na kwa wale ambao walihubiriwa kwanza hawakuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. 7.
Aweka tena siku fulani, akisema katika Daudi, baada ya muda mwingi namna hii, leo kama ilivyonenwa tangu zamani, leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu.
Ameweka tena siku fulani akisema katika Daudi. Ehe. Leo kama ilivyonenwa tangu zamani, leo kama utasikia sauti yake. Kwa hivyo hii haizungumzii hii siku ingine. Kuna wale ambao wanakataa sabato ya seventh day, wanasema ni Sunday. That's a very dangerous deception. Hii siku ingine sio Sunday na pia sio seventh day Sabbath. Hii siku ingine, hii siku sio seventh day, sio siku ya day, lakini ni wakati kipindi ambacho sasa Mungu akisha mtuma sasa Yesu anapeana nafasi ingine sasa ya kuwatakasa watu ndio wazishike amri za Mungu zote 10 ikiwemo ya Sabato ya seventh day through faith in Christ, wakiendeshwa na hata Roho Mtakatifu, ndio sasa wafanye waweze kuingia wapi? Heavenly Canaan ambayo Waisraeli waliweza kumiss.
Kana.
Wengi Waisraeli waliweza kumiss. Hebu verse 8 usikie.
Maana kama Yoshua angeliwapa raha,
If Joshua, if Jesus, Joshua hapa Joshua, si Joshua
if Jesus had given them rest,
ni Joshua alikuwa anaongoza Waisraeli baada ya Musa. Kama angewapea rest,
asingalinena siku nyingine baadaye.
asingewanena siku ingine baadaye.
Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Sasa hawa watu wa Mungu ni wale ambao wamemwamini Yesu na wanazishika amri za Mungu ikiwemo ya seventh day, Saturday, ate imesalia rest. Sasa hii rest ni gani? Hii rest kwa wale ambao wamemwamini Kristo na wanatunza amri za Mungu 10 ikiwemo ya Sabato, ni rest sasa ya kuingia the heavenly Canaan, rest ya kuingia the heavenly Canaan.
Kana.
Hebu endelea utaona.
Inaendelea kusema, kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake, kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi zake.
Ehe. Ya. Unaona hiyo bado inaendelea ikifananishwa na ile ya seventh day. So the seventh day of the week, Sabbath, is a very important sign ya the rest of grace, neema ambayo tunapewa through grace when we receive Christ and obey all God's commandment, including the seventh day Sabbath.
Amen.
Alafu 11,
Basi na tufanye bidii kuingia katika raha ile,
tufanye bidii kuingia katika raha ile,
ili kwamba mtu yeyote asije akaanguka kwa mfano huo huo wa kuasi.
ili kwamba mtu awaye yote asiweze kuingia katika raha ya kuingia akaanguka.
Asije akaanguka kwa mfano huo huo wa kuasi.
Kwa hivyo saa hii controversy ambayo tuko nayo sasa na ambayo itakuja kuwa na kuamua the hatima ni ya kwamba watu, especially Christian world, watakataa obedience, watakataa the seventh day Sabbath ambayo ni sign ya true obedience, ni sign ya kwamba wametaka, inakuwa ishara ya kutakaswa na ishara ya kwamba sasa tukishatakaswa sasa by faith in Christ, through faith in Christ and through obedience, tunaingia the heavenly Canaan. Na kwa hivyo sasa wakati wa mwisho kutakuwa na the danger ya watu kukosa rest. Revelation chapter 14 verse 9 nasemaje kuhusu wale ambao watapotea? To 11.
Inasema, na mwingine malaika watatu
Na mwingine malaika watatu
akawafuata akisema kwa sauti kuu,
akawafuata akisema kwa sauti kuu,
mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake
mtu awaye atakimsujudu huo mnyama ni upapa, na upapa utakuja kuabudiwa kupitia kwa ibada ya Jumapili ya kulazimisha compulsory Sunday rest and worship
na kuipokea chapa katika
na sanamu yake inakuja kutengenezwa na muunganiko wa makanisa ya Kiprotestanti wakishikana na serikali Kuanzia kule Marekani na pia serikali zote za United Nations. Alafu
Na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake
muunganiko wa makanisa ya Kiprotestanti wakishikana na serikali watalazimisha ibada siku ya kwanza ya wiki ambayo upapa unainua kama alama yao.
au
Alafu
katika mkono wake.
Ya kwa kipaji cha uso ni katika mawazo kudanganyika, na pia kwa mkono ni kuonyesha ishara kwa kazi. Endelea.
Yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu
Atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu.
iliyotengenezwa
Hayo ni mapigo saba ya mwisho iliyotengenezwa
pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti,
End of verse 11, they have no,
na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku.
yeah, they have no rest. They have no rest.
Na Kizungu inasema they have and the smoke of their torment ascendeth up forever and ever, and they have no rest day or no night.
They have no rest. Unaona, hawana
Hawana pumziko usiku wala mchana.
hawana pumziko. So inamaanisha kwamba they have not, hata hamna, hawana hata huyo Yesu. Wanasema wako naye, lakini hawa, kwa sababu na pia wanakuja wanakataa sabato ya seventh day ambayo ndio the connecting link ambayo inashikanisha muumini na Kristo.
Hawana.
Muumini ambaye anashika amri za Mungu akiongozwa na Roho, the seventh day Sabbath inamconnect sasa, na anatakaswa, ndio anaandaliwa kwenda the heavenly Canaan, kuingia katika the final rest, ambayo sasa hii rest ya mwisho inaitwa millennium.
Kana. Millennium.
Revelation 20 anaelezea kuhusu
20
1000 years. Kwa hivyo hautapata jina millennium limetajwa, lakini principle ya 1000 years ndio inaitwa millennium. Millennium. Kristo akija mara pili, Revelation 20 verse 1.
inasema, kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni
Kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni
mwenye ufunguo wa kuzimu
mwenye ufunguo wa kuzimu
na mnyororo mkubwa mkononi mwake.
na mnyororo mkubwa mkononi mwake.
Akamshika yule joka,
Huyu malaika ni Kristo, nyoka ni shetani.
akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani,
Akamshika yule nyoka. Unasikia ni Ibilisi na shetani,
akamfunga miaka 1000.
akamfunga miaka 1000. Kwa hiyo sasa Kristo akija mara pili anamfunga na mnyororo. Hii mnyororo nafikiri sisi ni wasomi tunaelewa kwamba sio mnyororo ambao ni literal chain, kwa sababu shetani hana physical body, so huwezi kufunga shetani na mnyororo ambao ni physical, lakini mnyororo wa circumstance. Na ni kwamba Yesu akija mara pili katika Revelation chapter 19 verse 21, wenye dhambi wote watakufa. Alafu pia akija mara pili atawachukua, atawafufua waliokufa wakiwa watakatifu awapeleke mbinguni. Alafu watakatifu watakaokuwa hai watabadilishwa miili, wamlaki wote wamlaki Yesu katika hewani. Kwa hivyo sasa shetani atabaki peke yake hapa duniani pamoja na malaika zake. Unaona hiyo principle ya tulisoma katika Leviticus 23 ya kwamba ukichukua Muhibrania kama mtumwa atakufanyia kazi kwa miaka ngapi? 6, lakini mwaka wa 7 atafanya nini?
Ya saba ataondoka, ataondoka.
Utamwacha huu.
Mchana huru.
Kwa hivyo shetani hataendelea kutawala dunia hii milele. Alikuwa amewekewa limitation.
Limitation.
Ningependa tusome Great Controversy. Great Controversy page 670. Great Controversy 659
659
and 3 GC 659 anasemaje?
inasema dot 3. For 6,000 years,
Kwa miaka 6,000
Satan's work of rebellion has made the earth to tremble.
ati kazi ya shetani ya uasi imefanya ulimwengu kufanya nini? Kutetemeka.
He had made the world as a wilderness
Ameufanya ulimwengu kama jangwa,
and destroyed the city thereof,
na aliweza kuharibu miji.
and he opened not the house of his prisoners.
Unasikia, hakufungulia Watu wafungwa wake nyumba. Ni nyumba gani hii? Ni kifo, kaburi. Kaburi ndio nyumba ambayo shetani anafungia watumwa wake.
For 6,000 years his prison house has received God's people.
Kwa miaka 6,000 nyumba yake ya kifungo imepokea
Watu wa Mungu.
watu wa Mungu
And he would have held them captive forever.
na angewaweka mateka milele,
But Christ had broken his bonds
lakini Kristo amevunja minyororo ya
and set the prisoners free.
na akaweka watumwa huru.
Huru.
Imeisha eh? Yeah. Na hii 6000 years ni paragraph ilikuwa 659 paragraph.
3.
Yeah, kwa hivyo kama 6000 years hakuna beyond 6000 years. Kama shetani alikuwa amepewa 6000 years, then 6000 years ingeisha lini? Tusome Great Controversy page 327.
327.
This Great Controversy page 327 paragraph 3.
Nasema, in the midst of the week he shall cause the sacrifice.
Katikati ya wiki, mkumbuke katikati ya hii wiki, hii ni wiki ya ile Daniel chapter 9 verse 27. Daniel chapter 9 verse 27 tunasoma kuhusu vile Kristo angekufa msalaba katika wiki ya mwisho, katikati ya ile wiki ambayo hii wiki ilianzia AD 27 to AD 34. Sasa katikati ya hiyo wiki ya mwisho ambayo Mungu alikuwa amewapea Wayahudi,
He shall cause the sacrifice and atasababisha
atakosa, atafanya kafara
and the oblation to cease.
na operation ni Kiswahili kinasema atafanya kafara na dhabihu kuisha. Alafu
In AD 31,
sikiza hii AD 31,
1,
don't forget that one. AD 31,
3.5 years after his baptism,
miaka mitatu na nusu baada ya ubatizo wake,
our Lord was crucified.
our Lord was crucified, crucifixion.
With the great sacrifice offered upon Calvary,
Pamoja na hiyo kafara kuu ambayo ilitolewa msalabani Calvary,
ended that system of offerings
iliweza kuweka kikomo hiyo huduma ya makafara
which for 4,000 years
ambayo kwa miaka elfu ngapi nne
had pointed forward to the Lamb of God.
ati ilikuwa
Imeelekeza
imeelekeza kwa
Lamb of God.
mwanakondoo wa Mungu,
Type had met antitype,
mfano ikafikiana na ile ambayo ni ya halisia
and all the sacrifices.
na kafara zote. Kwa hivyo AD 31. Sasa AD 31. Sasa kuna ikiwa Yesu miaka 4,000 iliisha AD 31, then unafikiri miaka 6,000 ingeisha lini? Kama miaka 4,000 ndio miaka, kama AD 31 ndio miaka 4,000 iliisha, then miaka 6,000 unafikiri ingeisha lini? Miaka 6,000 ingeisha lini? Ilikuwa isha lini? Kama miaka 4,000 iliishia msalabani na shetani alikuwa amepewa miaka 6,000, unafikiri sasa miaka 6,000 ingeisha lini? Mwaka gani?
Inasema
Tunaongezea 2000 years.
Tunaongezea 2000 years to AD 31 ambayo inatuleta mpaka AD
2031.
2031. Je, mna habari ya kwamba the Antichrist, the Pope of Rome, ameweza kuweka mpango wa kukusanya dini zote na AD 33. AD 33 ndio Pope. AD 33, AD 2033, sorry. AD 2033 Ndio Pope juzi ni vile bado hapa zimeisha, lakini AD 2033, na mwenye ako na bundles anipe simu. AD 2033 ndio Pope anaalika dini zote waende Jerusalem in the upper room, ndio wakapokee Roho Mtakatifu. Upper room wakawe wawe na experience ya kama ile ilikuwa na Kristo na wanafunzi wake alipowatawadha na akawapea Holy Communion, na pia waende kule kuwa na experience ya upper room ambapo mitume walipokea Roho Mtakatifu. Sasa unaona hawa Pope anaweka mwaka wa crucifixion wanasema ni AD 33, na kwa hivyo sasa wanasema kwamba 2033 ndio itakuwa anniversary ya the death and the resurrection of Jesus.
Distance.
Of Jesus. Unaona sasa Antichrist anataka watu ulimwengu wote udanganyike ya kwamba kutakuwa na nafasi kufika AD 2033, lakini tumesikia unabii unaleka AD 2031, Wameweka miaka 2 juu.
One. Kwa hivyo wameweka miaka 2 juu. Juu.
Si unaona sasa hiyo itakuja, siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Siku ya Bwana itakuja kama mwivi, wakati watu ulimwengu wa dini umekusanywa, na hapa ni dini zote wakiongozwa walikuwa na Eastern Orthodox, kulikuwa na makanisa ya Kiprotestanti kule, World Council of Churches ilikuwa kule, ilikuwa ni last week. Wacha nione kama nitanunua bundles nifungue hiyo, ama kuna mtu ako na bundles? Yeah, nilikuwa nazo ni vile zimeisha. Kwa hivyo wao wanaweka kalenda yao mpaka AD 33 ndio dini zote na makanisa ama sana sana makanisa yote wataenda kule Jerusalem in the upper room wawe na experience kama vile Kristo alikuwa na experience na wanafunzi wake akiwatawadha miguu na akiwapea meza ya Bwana, na pia kama vile Kristo aliweza kuwapea wanafunzi wake roho wake katika upper room. Kwa hivyo pointi ni kwamba programu ya Antichrist anataka awapofushe watu ya kwamba kutakuwa na probation even after. Na walitoa wapi kwamba Yesu alikufa AD 33? Sisi ambao tunaelewa prophecy tunaelewa kwamba Kristo hakufa AD 33, alikufa AD 31. Na ni kitu gani kinasema kwamba Yesu alikufa AD 31? Ni kwa sababu tunaelewa Yesu. Hebu soma kitabu ya Luka chapter 3 verse 21 to 23.
Luka ngapi?
Luka chapter 3 verse 21.
21 inasema, ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunuka.
Mbingu zilifunuka Yesu akibatizwa.
Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama hua, sauti ikatoka mbinguni,
Ehe, kama hua. Sauti ikashuka kutoka mbinguni,
"Wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe."
wewe ndiye mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe.
Na Yesu mwenyewe
Na Yesu mwenye hii sana sana, Luka chapter 3 verse 23,
Na Yesu mwenyewe alipoanza kufundisha, alikuwa amepata umri wake kama miaka 30.
alipoanza kufundisha alikuwa amepata umri wake kama miaka
30.
30.
Akidhaniwa kuwa ni mwana wa Yusufu.
Sasa Yesu alianza kuhubiri akiwa na miaka 30.
30.
Alibatizwa na Yesu baada ya kubatizwa alikaa miaka mingapi ndio akafa?
3.5.
Evidence ya kwamba Yesu aliweza kuhudumu for 3.5 years alafu akafa.
Unafaa kusoma kuhusu kuhani mpaka hekalu. Alikuwa anajua tu wakiwa na
Ndio hiyo tumesikia, lakini ushahidi ya kwamba alihudumu kwa miaka 3.5 ndio akasulubishwa. Kwanza tuko na Daniel chapter 9 verse 25 to 27. Tusahau hiyo Daniel chapter 9. Inasema katikati ya wiki atafanya nini? Atasulubishwa, si ndio? Inasema Daniel, he will cause oblation and sacrifice and oblation to see.
Cease.
So AD 31, AD 27 ukiongeza 3.5 years ni AD 31. Kwa hivyo katikati ya wiki akafanya nini? Akafa. Hiyo ni evidence moja ambayo sisi wa Sabato tumebahatika kuielewa.
Hebu rudia tena mwalimu.
Daniel chapter 8 9, the prophecy ambayo huwa tuna ni msingi wetu, inatufundisha kwamba Masihi baada ya kutiwa mafuta AD 27 agikwa AD 31 ama miaka 3.5 katikati ya juma la mwisho.
8, 9.
Mkumbuka Wayahudi walipewa 70 weeks or 490 years, na hiyo 490 years ikagawa three stages, katika hatua tatu. Hatua ya kwanza ilikuwa ni 7 weeks, hatua ya pili 62 weeks, hatua ya mwisho the one week. 7 week ni ile ilikuwa itulete mpaka kujengwa tena kwa Yerusalemu. 62 weeks ilikuwa itulete mpaka Kristo kutiwa mafuta, na wiki ya mwisho ilikuwa itulete mpaka Masihi kufanya nini? Kusulubishwa, yaani mpaka sasa Wayahudi kufungua mlango wa rehema. Hiyo ni unabii tumekuwa tukisoma katika Daniel chapter 9. Kwa hivyo Masihi aliweza kutiwa mafuta ama kusulubishwa AD ama ya AD 31. Njia ingine ya kuprove ya kwamba AD 31 ndio Masihi alikataliwa ni tukitumia history resources na ni kujua Yesu alizaliwa lini. Ikiwa Kristo alianza alibatizwa akiwa na miaka 30, sasa alizaliwa lini? Alizaliwa lini? Yesu alizaliwa lini? Ukisoma Matthew chapter 2 verse 1,
2 inasema Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi
alizaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi. Matthew chapter 2 verse 1.
zamani za mfalme Herode,
Herod, don't forget that Herod the Great. Herod the Great.
tazama,
Alafu enda kwa verse 19 mahali.
nasema 19. Hata alipofariki Herode, tazama
Hata alipofariki nani?
Herode, tazama, sorry, hata alipofariki Herode, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto huko Misri,
Herode. Ndio hiyo tu. Hata alipofariki Herode, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika kwa Joseph huko Misri, akasema,
akasema, ondoka umchukue mtoto na mamaye, ushike njia kwenda nchi ya Israeli,
ondoka umchukue mtoto urudi Israeli,
kwa maana wamekufa walioitafuta roho ya mtoto.
kwa maana wamekufa walioitafuta roho ya mtoto. Sasa walioitafuta, aliyekuwa anatafuta roho ya Herode ya mtoto ni Herode the Great. Sasa ukiuliza historical sources ambazo ziko na authoritative, especially za mtu alikuwa anaitwa Flavius Josephus. Flavius Josephus ndiye alikuwa historian wakati huo na alikuwa ni Myahudi. Na huyu Josephus katika kitabu kinaitwa The Jewish Wars and Antiquities, ati vita ya Wayahudi na mambo ya kale, aliweza kusema kwamba Herod the Great alikufa mwaka wa 4 BC.
4 BC. Herod the Great ambaye alitaka kumuua Yesu, Herod the Great ambaye aliua watoto vijana. Huyu Herod pia hakuishi sana, alikufa the same same year. The same same year.
Yeah.
So the same year ambayo Yesu alizaliwa ndio the same year ambayo Herod alifanya nini? Alikufa, na alikufa kifo cha hukumu za Mungu. Alikufa kifo ambacho ni cha God's judgment.
Judgment.
Alikufa kifo. Hebu sikia vile anasemekana alikufa. Josephus describes Herod the Great agonizing death. Ati huyu Josephus anaelezea kifo cha huyu Herode mkuu, kifo cha uchungu katika mwaka wa in 4 BCE from a horrific painful illness. Alikuwa na ugonjwa ambao unauma sana. Alikuwa anaumwa tumbo, kidney, alikuwa na kidonda kilipokuwa kinatoa usaha, na watu wakaona hii ni hukumu ambayo ilimpata sababu ya kuua watoto wote wa kiume. So Josephus ambaye ni authoritative historian anasema kwamba kwa hivyo kama Yesu basi alizaliwa 4 BC na tunaambiwa alibatizwa akiwa na 30 years, akahubiri miaka mitatu na nusu, basi tukitumia Bible pekee na historian New Testament tunajua basi 4 BC kama ndiye alizaliwa, then tuongeze 30 itakuwa ngapi? 4 BC
Kwa BC tuongeze 30. Tuongeze 30 itakuwa 27.
Inakuwa 20, ongeza tu, si ni kusubtract sasa.
Oh,
4 BC uongeze miaka 30, si unaongezea si future in future.
Si unafaa kutoa. Ya, if kuna si ni 4 BC. 4 BC ndio ifike AD.
Ukumbuke kutoka 4 BC, 3 BC, 2 BC, 1 BC ni kutoa, unatoa.
Sasa nimetoa. Kwa hivyo nimetoa pale kwa 30.
Alafu sasa unaanza kuongezea.
Pale pale mahali atakufia, si ndio?
Ya tunataka kujua alizaliwa 4 BC kulingana na Joseph.
Aha.
Alafu Luka akatuambia kwamba alibatizwa katika akiwa na miaka 30.
Sasa unafaa sasa kutoa 4 kwa 30. Sasa itakuwa 26.
Itakuja ngapi? Inakuja 26, lakini lazima tuongezee moja kwa sababu hakuna mwaka wa sufu.
Sasa tukiongezea moja 27.
7.
Na tukumbuke alihudumu kwa miaka mitatu na nusu. Evidence ni hii, Yesu alikula Pasaka tatu. Pasaka tatu peke yake, na Pasaka ilikuwa inafanyika yearly, kila mwaka. Katika maisha ya Yesu utapata kuna Pasaka tatu zimetajwa. Kwa hivyo kama Pasaka ni mwaka mmoja, then Pasaka ya pili mwaka wa pili, Pasaka tatu mwaka wa tatu.
Watatu.
Ya, kwa hivyo Kristo alikufa AD 31. Lakini tunaona Pope na Opposite Protestantism wameanza kurevise history. Wameanza kurevise history. Inaitwa revisionist history. Na wameanza kudanganya ya kwamba ati Yesu alizaliwa 1 BC na akabatizwa 29 AD. Kwa hivyo ati akafa 33 AD, lakini hiyo ni uongo. Yesu alizaliwa 4 BC, akaishi miaka 33, kwa hivyo alikufa AD 31. Lakini kubatizwa alibatizwa AD 27. Kwa hivyo AD 2031 ndio mahali ambapo unabii unalenga. Lakini tunaona sasa shetani anataka kupea. Unajua saa hii shetani anatafuta tu kudanganya watu kidogo tu. Kidogo tu imefunguka, wacha niwasomee. Ni Vatican News. Ilikuwa ya tarehe, mnaweza itafuta, ilikuwa ya tarehe November 29, November 29, 25 ilikuwa last week.
Iliko? Yeah. November 20?
9 2025 ilikuwa ya last week. Inasema looking to Jerusalem at Jubilee of 2033 at wakia, wana November 29 2025, Pope akiwa kule Turkey wakiwa na viongozi, kiongozi wa kanisa la Eastern Orthodox na Waprotestanti, akawaambia tuangalie Yerusalemu na Jubilee ya 2023 2033.
November 29, nitiguo?
Pope Leo highlights path of unity. Ati Pope Leo ana highlight njia ya unity. Pope Leo 14 and Ecumenical Patriarch Bartholomew. Huyu Patriarch Bartholomew ni yule ambaye ni wa kanisa la Orthodox, representing the vast majority of the Christian world for an ecumenical encounter to mark the 1711 yani 1700th anniversary of the Council of Nicaea. Mkumbuke Council of Nicaea ilikuwa AD 325. Kwa hivyo pia wana celebrate hiyo. Sasa wanasema hivi Pope, the commemoration of the 1700th anniversary of the First Ecumenical Council continued on Saturday with a private and ecumenical encounter at the Syriac Orthodox Church of Mor Ephraim in Istanbul. Hii huku ni Turkey. Joining Pope Leo 14 and Ecumenical Patriarch Bartholomew. Unaona sasa hawa Bartholomew, unajua 1054, mwaka wa 1054, AD 1054 kuna mgawanyiko ulitokea kati ya Orthodox na Catholic, kukatokea mgawanyiko. Na Pope ambaye alikuwa wakati ambapo kulitokea mgawanyiko wa Orthodox na Catholic bado alikuwa anaitwa Pope Leo, lakini alikuwa Pope Leo na 9. No, wakati wa Pope Leo 9 1054 kukatokea mgawanyiko kati ya Eastern Orthodox na Roman Catholic, na pia wakati huu wa kuleta muunganiko kati ya imekuwa kati ya Pope Leo 14 na pia Bartholomew. Unaona sasa, is it coincidence? Pope ambaye alikuwepo wakati kulitokea mgawanyiko anaitwa Pope Leo 9, lakini huyu ambaye amekuja tena kwa ajili ya kuleta muunganiko bado ni Pope Leo 14. Kwa hii ni wakati ambapo healing inapona na Great Babylon sasa inasimama. Mkumbuke sasa Great Babylon inasimamaje? Great Babylon ilipata mgawanyiko, kukatokea mgawanyiko kati ya Roman Catholic na Eastern Orthodox. Alafu baadaye kukatokea wakati wa Reformation kukatokea separation between the Church of Rome na Protestant churches. Lakini sasa makanisa yote Roman Catholic na Eastern Orthodox na pia Protestant wamekuja pamoja. Kwa hivyo hii ni unabii umetimia Revelation 17 ya kwamba Babylon, the Great Babylon imesimama. Na hii Babylon ikisimama sasa itakuja kutengeneza one creed, na hiyo one creed itakuja kuenforce the mark of the beast ama kuinua Sunday as the day of rest and worship. Ndio sasa dini hii moja ikishikana na serikali watakuja kulazimisha Sunday worship through the Sunday law ambayo ndio the mark of the beast. Kwa hivyo tuelewe, should we look to Jerusalem, other Jerusalem? No. Tunaambiwa tuangalie Jerusalem wa wapi? Soma Wagalatia chapter 4 usikie, hatustahili kuangalia other Jerusalem. Wagalatia chapter 4, the 144,000 wakiwa na jina la Mungu wamesimama na mwana kondoo katika Mount Zion. Zion. Kwa hivyo sasa tutarajie persecution. Hebu hiyo Wagalatia chapter 4 verse 25.
Maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni,
Maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni,
umelingana na Yerusalemu wa sasa,
umelingana na Yerusalemu wa sasa.
kwa kuwa anatumika pamoja na watoto.
He is a slave together with his children.
Bondage with her children.
Kwa hivyo wale ambao wanaenda Kutafuta Kristo, kutafuta Mungu katika Jerusalem ya sasa ni slaves pamoja na watoto wao. Endelea.
Bali Yerusalemu wa juu ni muungwana,
Bali Jerusalem wa juu ni muungwana.
naye ndiye mama yetu sisi.
The heavenly Jerusalem is free na the mother of us all. Aha.
Kwa maana imeandikwa,
Kwa hivyo tunahitajika kuangalia heavenly Jerusalem.
Jerusalem.
Hebrews chapter 12 verse 22 tunaambiwa kwamba mumeufikia mlima Zayuni, Jerusalemu wa mbinguni. Na Revelation 14 verse 1 akaona watu hiyo Wagalatia chapter 4 usikie verse 29, na hii tulisomewa pia wakati wa lesson iliyotangulia.
Inasema, lakini kama vile siku zile yule aliyezaliwa
Kama siku zile vile siku zile yule ambaye alizaliwa kwa mwili
kwa mwili alivyomuudhi yule aliyezaliwa kwa roho,
aliyemuudhi yule alizaliwa kwa roho,
ndivyo ilivyo na sasa.
ndivyo ilivyo na sasa. Unasikia? Kwa hivyo to expect sasa kuudhiwa, to expect kuudhiwa, to expect dini zilizoanguka zikishikana wakitengeneza Great Babylon wakuja kuudhi the true sons of God, the true children of God ambao watasimama wakizishika sheria za Mungu. Lakini kuna habari njema. Anamalizia kusemaje hapo?
30. Lakini lasemaje andiko?
Lasemaje andiko?
Mfukuze mjakazi na mwanawe,
Mfukuze mjakazi na mwanawe.
kwa maana mwana wa mjakazi hatarithi kabisa pamoja na mwana wa muungwana.
Kwa hivyo hawa hawatakuja kurithi pamoja na watu wa Mungu, hawatakuja kuingia heaven Jerusalem. Kwa hivyo tuelewe Jubilee ya mwisho inaweza kuja before 2033. Alafu ndamalizia na hii mafungu mawili ya Spirit of Prophecy tumalizie. Kitabu cha Our Writings page 75, 75, Our Writings page 75.2.
Semaje? Then I was pointed.
Niisoma kwa Kiswahili?
Lakini wacha wasome kwa karibu ukitafusi.
Then I was pointed to some who are in the great error of believing
Nikaonyesha wengi ambao walikuwa katika hatari kubwa
Makosa.
that it is in their duty to go to old Jerusalem
ya kwamba ni jukumu lao kwenda katika Yerusalemu wa zamani,
Zamani.
and think they have a work to do there before the Lord comes.
na wanafika kwamba wako na kazi ya kufanya huko kabla ya Bwana akuje.
Such a view is calculated to take the mind and interest from the present work of the Lord.
Kwa hivyo hatustahili kwenda kule Yerusalemu. Yerusalemu hapa ametekwa na watoto wake wote. Sisi tumepewa kazi ya kuhubiri ujumbe wa malaika watatu ambao sasa unafunua the great Babylon ambao sasa wanakuja kushikana, na tutarajie Antichrist sasa akuja ama shetani akuja kama Kristo wakati wa mwisho, akitengenezwa platform nzuri, shetani atakuja sasa kama the false Christ. Nimalizie na hii Writings page 35.
Nasema, then commenced the Jubilee
Basi ndio ikaanza Jubilee,
when the land should rest.
wakati nchi itafanya nini?
Kapumzike.
Itapumzika.
I saw the pious slave rise in triumph and victory.
Kwa hivyo akaona, anaelezea vile Yesu atakuja mara ya pili hapo. Ukisoma hapo chini utasikia vile aliona wingu ikishuka ikakuja ikiwa brighter and brighter. Kwa hivyo Kristo anakuja hivi karibuni. Kwa hivyo Mungu asaidie sana. Tunaambiwa kwamba Wathesalonike wa kwanza chapter 5 ya kwamba kuhusu times and season hakuna haja niwaandiki, maana ninyi wenyewe mnajua kwamba siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Wakati wasemapo amani na salama, hawa wanatafuta counterfeit peace, counterfeit peace na counterfeit security. Hata lengo kuu ya dini kushikana, wanatafuta, wanasema kwamba wanatafuta peace and security, lakini Apostle Paulo anasema kwamba wasemapo hivyo ndipo uharibifu wajapo kama utubu umjiavyo mwenye miba. Kwa hivyo Kristo anakuja, tujitayarishe, tukuje kwa Kristo, Na ulimwengu unaposhikana, madhehebu yanaposhikana, basi nasi ni wakati wetu wa kufanya nini? Kushikana. Na hii ndio ya mwisho kabisa, na hii ni yetu kama waumini. Hata wale ambao mnasikiza hivi, mtakuja kusikiza video hii na ni wa Sabato Adventist, watu ambao ni Reformers. Yeah, ni 7 7182.2, 7182.2, as we approach the last crisis.
Inasema, as we approach the last crisis,
Tunapokaribia mgogoro wa mwisho,
it is of vital moment
ni wakati wa pekee
that harmony and unity exist among the Lord's instrumentalities.
kwamba uwiano na muunganiko uonekane miongoni mwa watumishi wa Bwana ama vyombo vya Bwana.
The world is filled with storm and war and variance.
Ulimwengu umejaa storm ni kivumbi, kibuga, vibu na vita na mafarakano.
Yet under one head,
Lakini japo kuwa hivyo, chini ya kichwa kimoja,
the papal power,
nguvu ya upapa,
the people will unite to oppose God in the person of his witness.
watu wataungana kupiga Mungu kupitia kwa watumishi wake.
This union is cemented by the great apostate,
Ati hii muunganiko unashikanishwa na yule ambaye ni muasi mkuu.
While he seeks to unite his agents in warring against the truth,
Anapojaribu kuunganisha mawakala wake wapigana ukweli,
he will work to divide and scatter its advocates.
atafanya kazi ya kutenganisha na kufarakanisha wanaoshika ukweli, wanaotetea ukweli.
Jealousy, evil, surmising,
Wivu, uovu, kusengenya, kuongeana vibaya,
evil speaking are instigated by him to produce discord
inaamushwa na yeye kuleta mafarakano
and dissension.
na hiyo mategano.
The members of Christ's Church
Watu wa kanisa la Kristo, washiriki wa kanisa la Kristo
have the power to have the power to thwart the purpose
wako na nguvu ya kuharibu
kusudi of the adversary of souls.
makusudi ya huyu adui wa mioyo.
At such a time as this,
Wakati kama huu, wacha
let them not be found at variance with one another
wasipatikane wakipigana na wenzao ama wakifarakana na wenzao
or with any of the Lord's workers.
ama wakipigana na mmoja wa watumishi wa Bwana.
Amidst the general discord,
Miongoni mwa hii mafarakano ama mategano,
let there be one place where harmony and unity exist,
hebu kuwe na mahali pamoja ambapo uwiano na umoja unaonekana,
because the Bible is made the guide of life.
kwa sababu Biblia inafanywa kiongozi ama mwongozo wa maisha.
Let the people of God feel that a responsibility
Wacha watu wa Mungu wahisi jukumu lao,
rests upon them to build up his instrumentality.
jukumu iko juu yao kujenga instrumentality, kujenga kazi yake. Basi tuombe. Naona muda umepita. Tunakushukuru Baba kwa sababu ya neno umetufundisha la unabii. Tumesikia kwamba tunakaribia wakati ambapo Kristo anakuja mara pili na shetani anatafuta kuleta muunganiko ambao ni wa kupigana na watumishi wako na kupigana na kazi yako, kupigana na wewe Baba. Tunaomba tunapoona miunganiko hii ya waovu, makanisa yalianguka, tusaidie utukusanye pia katika muunganiko wa kweli. Uwe nasi na ni katika jina la Kristo tumeomba na hata kuamini.